Wakazi wa kijiji cha Bwama wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani wameiomba serikali na wadau mbalimbali kuwasaidia kujenga zahanati pamoja na miundombinu ya maji, kwani wanapata shida kutembea umbali mrefu kutafuta huduma. Wakizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka wa kijiji cha Bwama wilaya ya Kisarawe, wakazi wa kijiji hicho wamesema kuwa pia wanakerwa na vitendo vya wafugaji kupeleka mifugo katika mashamba yao na kula mazao, jambo ambalo linarudisha nyuma kimaendeleo.
Mohamed Ruhombo. Ni ng'ombe, ni kero moja kubwa sana. Wamang'ati wamegeuza Bwama kama mji wao. Wanasema kwamba Wazaramo wanaogopa ng'ombe, wanatufanyia kero vibaya sana. Kuna kesi ndogo ndogo nyingi sana zinatokea mashambani. Hata juzi wamemlia jirani yangu heka 3. Jana tena jirani yangu wamemwingizia ng'ombe, mahindi yanazaa, mipunga imeshapandwa chini, yote imekanyagwa kanyagwa. Kwa hiyo pia nawaombeni, hizi kero zinatusubiri na zinatuletea shida sana kwa sisi wakazi wa Bwama.
Kwa jina naitwa Fatuma Kibazo, mwenyekiti wa kitongoji cha Nyegeleo katika kijiji cha Bwama. Serikali mimi naomba tu mnisaidie kwanza kwa ufugaji. Ufugaji yani ni tatizo kubwa sana kwangu. Mpaka siku ya jana unaona nimeshinda mashambani huko kwenda kuangalia watu walioliwa mazao yao, mahindi, mipunga, yani wameliwa sana jana. Kwa hiyo naomba serikali mnisaidie kwa hilo. Kwa upande wa maji pia, upande wa nyumbani kule tunapata shida. Hatuna kisima cha kisasa, tuna visima vya asili. Kutokana na mapato yanakuwa hafifu sana kwangu. Yaani kitongoji hakina mapato. Hata hivyo hata ofisi hapo nashindwa kuitengeneza kwa sababu mapato hakuna.
Swala hili bado nawatupia wa viongozi wangu wa ngazi ya wilaya katika idara ya maji, kwa sababu kama walishakuja kuvunja kamati zile za kwanza na kutengeneza bodi mpya kwa mujibu wa sheria ya RUWASA katika hayo mabadiliko, wao pia walitakiwa wasimamie kujua kwamba tunakupeni muda wa kutengeneza rasimu ya katiba mpaka kufikia muda fulani, nyinyi bodi mpya muwe tayari mmeshaleta hiyo katiba na kuipitisha kwenye mkutano mkuu wa jumuiya ya watumia maji. Lakini wewe mwenyewe kama ulivyosikia pale, unaona kwamba hata hao waliopewa hiyo kamati ya watu wanne waliopewa nafasi ya kwenda kuratibu hiyo rasimu ya katiba, mpaka leo wengine waambiwa wamehama, sijui wameshakwenda wapi, hawatambuliki mpaka hivi sasa wako wapi. Ina maana zoezi limekwama katika huo mfumo tu. Sasa watoto wetu wanapata tabu. Tuna watoto 500 na zaidi, maji ya kunywa wanakunywa kwenye visima tu ambavyo havina hadhi, na katika kipindi kama hichi cha mvua ni maradhi yanajiandaa.
Kwa jina naitwa Sharifa Ramadhani, ni mkazi wa kijiji cha Bwama. Pia mimi ni mjumbe wa serikali. Ni wafugaji, yaani wafugaji wanatusumbua sana kwa sababu tunalima. Kuna bwana mmoja kalima hekari 3, wakaingiza zote hizo hekari 3 wa ng'ombe, yani hawakubakisha hata nani hata punja. Kwa hiyo kwa swala hilo kwanza tuna
Kwa majina naitwa Musa Cherehani Mhoja, ni mwenyekiti wa baraza la ardhi la kijiji cha Bwama. Ni hali nzuri kwa mapato na matumizi yamesomwa yameelekea vizuri, hawakubisha wananchi na mpaka sasa hivi maendeleo yapo na yaona vizuri tu katika kijiji hiki. Hakuna tatizo ambalo la kuweza kusema kwamba labda ni vipi, hakuna. Na nashukuru kwa uongozi wa mwenyekiti wa kijiji cha Bwama jinsi anavyopigania maendeleo, kwa sababu kijiji kilikuwa hakina hati ya kijiji, na lakini kwa sasa hivi kijiji kimepata hati, hati ipo, amepata, kaleta umeme, kaleta barabara, barabara sasa zinapitika vizuri tu. Kwa hiyo na shukuru sana katika kwa haya anayoyafanya mwenyekiti.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Bwama Mohamed Saidi Kidogo amesema kuwa wananchi wake wameonyesha nia ya kuchangia fedha kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali zilizopo katika kijiji hicho.
Pokea changamoto kama zahanati, kwa sababu zahanati tuliahidiwa na serikali kuhusu baada tukishafikia eneo la boma ili tutapatiwa fedha ambayo fungu la mfuko wa serikali ili tuweze kumalizia. Lakini mpaka sasa hivi kwa kusema ukweli bado hiyo serikali haijatuingizia fedha. Kwa hiyo ninachohitaji kwamba serikali ifanye harakati za kutuingizia fedha ili tuweze kumaliza hiyo zahanati na tuweze kupata huduma kwa jamii ya wanabwama waweze kufaidika na hilo. Kwa hiyo na upande wa wafugaji na wakulima, Hizi ni changamoto ambazo nchi nzima zipo na najitahidi kwa sababu nimeunda kamati ya wafugaji na wakulima. Hii inanisaidia sana. Kuna mwenyekiti wake anaitwa Dokta, mwenyekiti wa wafugaji, ananisaidia pale inapopita changamoto ya wafugaji na wakulima, huwa anakwenda na anatatua hiyo migogoro bila wasiwasi wote. Lakini sasa swala la ng'ombe ni swala ambalo ni swala la kitaifa, kwa kweli linanipa changamoto, lakini hata hivyo najitahidi kujitatua, maana nilivyokuta katika kijiji hichi ng'ombe walikuwa wanatembea mpaka majalalani, lakini sasa hivi nashukuru. Swala la maji ilikuwa ni changamoto kwa sababu ile miundombinu ambayo iliwekwa ya maji ilikuwa sio rafiki, lakini kwa vile tumejitahidi kuingiza umeme katika kijiji chetu, kwa hiyo hata wale watu wa maji wametuambia kwamba tubadilishe miundombinu, kwa maana miundombinu sasa hivi tuko katika harakati ya kubadilisha ili tuweze kuweka miundombinu ya umeme, maana tunahitaji kwamba watu wapate maji ya kutosha katika kijiji chetu kama.
Noel Lukanuga, Uhondo TV.